Naamini ya kwamba Mungu ulipoona vema kunikabidhi wajibu mkubwa kiasi hiki, ulitambua ya kwamba sitakuangusha. Naam, ulijua ya kwamba waliosimama na imani hii hata ikanifikia mimi kwa baraka ya kiwango hiki, hawakuifikisha hapa kwa namna rahisi. Walikutana na upinzani kwa watu wa nyumbani mwao, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa kabila lao, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa dini zao walioitwa Wakristo, wahubiri, wakuu wa makuhani, kama inavyotokea hivi leo. Lakini waliendelea kusimama na kulisimamisha neno lako na agano lako. Hata mimi nakuahidi Jehova, kijiti hiki nakifikisha salama, kwa habari ya kwamba huenda nitauawa, nitateswa, nitatengwa, nitakimbiwa. Hiyo kwangu, licha ya yote hayo, hata kufa kifo cha aibu kama ulichokufa Bwana, nishike tu mkono, nishike tu mkono, nishike tu mkono, niwe tayari nacho Baba. Haleluya. Hey. Nishike Yesu, nishike, nishike Bwana, nishike, nishike, nishike. Yesu, sina maana ya kwamba nimelemewa, sina maana ya kwamba ninaomba kikombe hiki kiniepuke. Hapana, nishike tu mkono, nishike tu mkono. Umeniamini kwamba ni komando, ni mtu ambaye siwezi kurudi nyuma kirahisi. Nimetukana matusi ya kila namna, nimesifiwa sifa za kila namna. Ni kawaida watu wengi kupotelea katika kusifiwa, lakini mpaka leo hii umenisaidia kufika hapa nilipofika. Shetani na malaika zake walitegemea kwamba kwa yale matusi na mabaya niliyotendewa ningeachia kijiti, lakini mpaka leo umenisaidia. Ndio maana sema nishike tu, nishike, na wakati huu uliosalia nitafikisha kijiti kikiwa salama na kwa ushindi. Bwana, hautaijutia kazi ya msalaba, hautajutia kule kupigwa kwako, bali kupitia mwili wangu, kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, Kristo utaadhimishwa.